Vijana wetu na wasichana wetu. Msichana hawezi pata mimba kama hajakuwa na kijana. Sasa lazima tu occupy wote, wasichana na vijana. Ndio mama akaona tujumike wote wawe wanakuwa occupied, wasikuwe idle. Jambo la pili nikaona nikuze talanta. Among hizi teams zenye zinacheza, tuna wale wachezaji maarufu. Tuko na experts hapa kutoka FKF kila mahali, watakuwa wanatuchagulia wale wachezaji maarufu. And at the end of the tournament tutakuwa na a Super Cup tournament yenye itakuwa imepata wale maarufu ambao watakuwa wameshinda kwa ile kikapu, kwa ile kitu, hii kikombe yangu. The theme of this tournament is zero tolerance to gender-based violence. Kama Bungoma tuko mstari wa mbele na tumejulikana. Mambo za mimba za mapema. Hata saa hii ninapoongea wanafunzi karibu waanze mtihani. Jana nimekuwa kwa celebration Webuye East. Webuye East peke yake watoto 46 ambao wanatakana kufanya mtihani wako na mimba. Hapa Mount Elgon bado sijapata hesabu. Webuye West watoto 26 wako na mimba, hawajafanya mtihani, tunangoja wafanye mtihani.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.
Na tusonge mbele na taarifa zaidi. Mawakili wake naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua wamewataka majaji watatu waliochaguliwa kusikiliza kesi yake kujiondoa katika kesi hiyo. Gachagua na wawakilishi wake wametilia shaka jinsi naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alivyoteua majaji hao kusikiliza kesi hiyo bila kuhusisha jaji mkuu Martha Koome. Mwilu anadaiwa kuwaagiza majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kuketi siku ya Jumanne na kusikiliza ombi lililowasilishwa na mawakili wakuu Shadrack Mose linalotaka kutupiliwa mbali kwa maagizo ya kuzuia kuapishwa kwake waziri mkuu wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama naibu wa rais.
Justice must not only be done, it must manifestly be seen to be done. Is an extension of the right to a fair trial guaranteed in Article 50. This litany of irregularities contaminates the sitting of this bench irredeemably. And I would ask that in respect to Article 50, we do not even go into issues of recusal. Your lordships, your leadership should, on the basis of those irregularities.
Never served with those directions. And the fact that we were never served, this is proper procedure. That any matter that is taken before a judge, all parties must be notified. We were never notified. So why we were never notified, and I had to learn about this issue today, I do not know. That raises eyebrows. And from the petitioner's view, side of view is, will this bench be impartial?
I have gone through these things during the radical surgery, and I doubt that we have seen the last of the radical surgery. And my plea is that you preserve constitutionalism, you preserve the dignity of this court, because the people of Kenya are looking up to the judiciary only. Preserve that is a journey.
Kidato cha nne umeanza rasmi hapo jana, huku watahiniwa takriban 1965 wakiwa wamesajiliwa kwa mtihani huo. Mtihani huo utafanywa katika vituo 10,755 hapo jana, ikiwa ni zamu ya watahiniwa wanaofanya mtihani wa simulizi ya Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu, lugha ya ishara, muziki na somo la home science. Maandalizi kabambe wanafunzi yameweza kufanyika, huku walimu wakuu wakihakikisha kwamba mianya yote imezibwa ili kuzuia udanganyifu wa mtihani huo.
And Arabic is done. We had 4 candidates for Arabic, they are already done.
And we have 13 students for French, and we want to believe they will do well. This year we have a candidature of 267, up from 230 last year. And our projection this year is a mean of 8.0 plus.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatupa swali letu la siku asubuhi ya leo, ambapo nakuuliza, je, unahisi kwamba serikali imeweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba watahiniwa wa mitihani ya kitaifa wanakuwa na usalama? Tuma jumbe zako kupitia nambari ya studio ambayo ni 0723820016, ama pia utembelee ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi. Tuma pale jumbe zako na moja kwa moja nitakuwa nazisoma hewani. Tusonge mbele na taarifa zaidi. Mtoto mmoja kati ya wawili duniani, mtazamaji, anakumbana na athari za kemikali ya sumu ya risasi, na takriban vifo milioni 1 kila mwaka vinaweza kutokea. Mwanahabari wetu Claire Nyako anatueleza zaidi.
Takwimu mpya kama zilivyowasilishwa na shirika la USAID zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 800 katika nchi zilizoendelea, ikiwa ni pamoja na Kenya, wameathiriwa na kemikali yenye sumu kali na kusababisha madhara makubwa kwa watoto na watu wazima, ikiwa ni pamoja na kuharibikiwa kwa mimba kwa wajawazito na kuzaliwa kwa watoto wenye uwezo mdogo wa kufikiria.
It is estimated that lead exposure costs the global economy $1.4 trillion annually. And I think this morning we were talking about that number could be an underestimate. It contributes to over a million deaths each year.
To the pregnant mothers can lead even to miscarriage, premature birth, stillbirth, low birth weight, and congenital malformations.
Huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya 12 ya kimataifa ya kuzuia sumu ya kemikali hiyo, Wizara ya Afya inaangalia mapito ya sheria kuhusu kemikali zinazoharibu mazingira, ikiwa ni pamoja na madini ya risasi, huku ikibainika kuwa takriban watoto 600,000 huathirika kiakili kila mwaka.
As the custodian of public health issues, we will develop the national strategy and action plan for the management of risks associated with exposure to lead poisoning and partnership with key players and everyone else.
Nearly 800 million children worldwide. Lead poisoning, especially in children, is devastating with irreversible effects.
Posing this asbestos. It is important as a ministry, as a community, and as a consortium to be able to come up with solutions. You see, the minister has declared himself. The Ministry of Environment have already declared, but what are we doing about it?
Kulingana na katibu wa afya Mary Muthoni, serikali pamoja na Wizara ya Mazingira itakabiliana na watumizi wa kemikali hiyo ili kukabiliana na madhara yake.
I have stated there is no point of reinventing the wheel. We must review laws, regulations, guidelines, and strategies to tackle the emerging chemical of environmental and health concerns, including antimicrobial resistance through the One Health approach.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.
Claire Nyako kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini nikumbushe tu kwamba unaweza kucheza Loto ukitumia paybill namba ya 777000, account name eka jina sasa, na unacheza na kati ya shilingi 50 na 2000 ili ukaweze kujikatia tiketi ya kuwa mmojawapo washindi wa milioni mapesa kutoka Loto. Na mtazamaji, habari nzuri ni kwamba kila mara unapocheza Loto, Loto wanatumia asilimia 25 ya pesa zako kupitia mradi wa Lotto Foundation kuwasaidia baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutaabika humu nchini. Mwelekezi wangu atakuwa anatuonyesha baadhi ya kazi ambazo Loto inafanya kubadilisha maisha ya Wakenya, kisha nikirejea baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunaangazia taarifa zaidi.
What would you do if you won 500,000 Kenya shillings?
Tuingie na hiyo mswada wa sukari.
Nusu milioni.
Kenye ndafanya, kenye nilikuwa nafanya, nitaiweka iko na foundation mzuri. Hizo zingine zenye zitabaki ni save, Sister yangu nimbuyie kitu, mamangu na babangu niwabaie kitu.
Ulicheza na pesa ngapi?
Nilicheza like 50 bob mara tatu. Nilisema acha tu nijaribu, ilikuwaga a weekend. Weekend unajua ni siku ya kubet, kujaribu tu. Nikasema acha nijaribu.
So ilikuwa mara kwanza ya kucheza na Lotto?
Nilikuwa nimecheza cheza. But nikasema hiyo weekend nilikuwa nimeboeka, nikasema acha leo nijaribu vitu nione kama itaweza. Nimekuwa nikisikia Lotto kwa ma station, kwa manini, ukienda shinda na Lotto nini nini nini. Nikaamua siku moja acha nijaribu nicheze.
Cheza Lotto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Raundi hii maonyesho ya biashara ya Kakamega, Kakamega SME Expo Second Edition 2024 ni kubwa zaidi. Je, una kampuni au wewe ni mfanyabiashara? Usiwachwe nyuma. Jiandikishe sasa hivi upate nafasi yako mapema ya kushiriki kwenye maonyesho haya. Kumbuka, maonyesho haya ya biashara ya Kakamega ni kuanzia Oktoba 25 hadi 26 mwaka huu wa 2024 ndani ya Bukhungu Stadium Parking Lot. Ili kushiriki na kupata nafasi yako mapema, piga simu kwa nambari 0725121083. Kakamega SME Expo Second Edition 2024, building businesses for impact.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia mwaminifu katika habari hizi za magharibi ya asubuhi. Tusonge mbele na taarifa zaidi ambapo serikali ina mpango wa kuwasajili wanafunzi 9,965,000 wa kidato cha 4 kwa nambari ya maisha ili kurahisisha kipindi chao wakati ambapo watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu. Akiwa mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya elimu, katibu mkuu wa uhamiaji Profesa Julius Bitok amesema kwamba mikakati ni kuhakikisha wanafunzi wanapofikisha miaka 18 wanarahisishwa kupata kadi hizo ambazo zitaunganishwa na mashirika mbalimbali husika ya kiserikali. Bitok pia ameelezea kamati hiyo kwamba wizara imeboresha utoaji wa hati ya tambulishi na kupunguza muda wa uzalishaji hadi chini ya siku 10.
As we speak right now, and when this problem of university students came up, we decided to prioritize issuance of cards to people who are completing school. Those are MPLs. We no longer need to fill any forms. We no longer need to fill anything. You just go to Huduma Center for your biometrics. You do it on your phone. You go to Huduma Center, and then you get your card within 10 days. Even for the frontier counties who initially felt that they were discriminated, right now, without vetting them, they also get their IDs without any discrimination. You have heard of people whose land is transferred. Somebody picks somebody's ID, they change the picture and do that kind of thing. You have heard of people who withdraw other people's money from their account. You have had people who do what you call sweep ups. But with the new generation, third generation ID, you can't do that because the biometrics and the information about the person is in the chip. When you present it to a bank, they can look at the chip and they know the ID is not yours.
Na mtazamaji, serikali imepata afueni baada ya Mahakama Kuu kuruhusu utekelezaji wa sheria ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu imesema sheria hiyo ilipitishwa kwa kufuata utaratibu wa katiba. Jopo la majaji watatu limesema kwamba taratibu zote zilifuatwa, ikiwemo kujumuisha maoni ya Wakenya kuhusu utekelezaji wa sheria hiyo.
The Senate considered the public input, including incorporations of amendments that were subsequently adopted by the National Assembly, shows that Senate gave proper weight to the contribution made by the public. This reflects the professionality, ensuring that enough time and opportunities were provided for stakeholders to be heard and for their feedback to influence the process.
It is our finding, therefore, that the purpose and effect of the Act is to promote and fulfill the constitutional duty of the state to provide housing in line with the decision of the Supreme Court. Section 3 and 4 are constitutional and do not in any way infringe Article 43(1)(b) of the Constitution.
We also looked at each of the aspects of unconstitutionality as alleged, and we ruled that none of those provisions is in conflict with the Constitution.
Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani. Mechi za kombe la klabu bingwa bara Ulaya zimerejelewa usiku wa kuamkia leo, huku timu ya Hispania Real Madrid ikitoka nyuma na kujipatia ushindi wa bao 5-2 dhidi ya timu ya Borussia Dortmund.
Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa habari hizi za Magharibi asubuhi. Saa 7 mchana utakuwa unapokea taarifa zaidi na kutakia siku njema. Niite Brandford Namure.